Karibu sana katika hadithi ya 57, hadithi ambayo kimsingi itakufunza mengi ni jinsi gani Mungu alivyokuwa amefanya makubwa kwa mwanadamu, ambapo mambo mengi Mwenyezi Mungu ameyafanya na utukufu wake na ishara na maajabu makubwa katika uso huu wa dunia. Nikukaribishe kwa dhati kabisa katika hadithi ya 57. Mungu anamchagua Daudi, na hii ni The Talk to God. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135, na hii ni The Talk to God. Karibu. Unaweza kuona yaliyotokea. Mvulana huyu anamwokoa mwanakondoo mdogo asiliwe na dubu. Dubu huyu alikuja amchukue mwanakondoo amle, lakini mvulana huyu akamfuata dubu na kumwokoa mwanakondoo katika kinywa chake, na hapo ndipo alipomkamata na kumuua. Lakini pia kuna wakati mmoja Daudi alimwokoa mwanakondoo mmoja asiliwe na simba. Je, huyu si mvulana hodari? Unamjua ni nani hasa? Namzungumzia kijana Daudi. Anakaa katika mji wa Bethlehemu. Babu yake ni Obedi mwana wa Rutu na Boazi. Unawakumbuka hawa? Baba yake Daudi na Yese. Nani anachunga kondoo za baba yake? Daudi alizaliwa miaka 10 baada tu ya Yehova kumchagua Sauli awe mfalme. Unafika wakati Yehova anapomwambia Samuel hivi, chukua mafuta ya pekee uende nyumbani kwa Yese huko Bethlehemu, nimechagua mmoja kati ya wanawe awe mfalme. Samuel alipomuona Eliabu mwana mkubwa wa Yese akasema hivi, bila shaka huyu ndiye Yehova amemchagua. Lakini Yehova akamwambia, usitazame urefu na uzuri wake, sikumchagua awe mfalme. Basi Yese akamwita Abinadabu mwanawe na kumpeleka kwa Samuel. Lakini Samuel akasema hivi, hapana, Yehova hakumchagua wala huyu. Tena Yese alimleta Shama mwanawe. Hapana, Yehova hakumchagua wala huyu, akasema Samuel. Yese akampelekea Samuel wanawe 7, lakini Yehova hakuchagua yeyote kati yao. Je, wavulana ni hawa tu? Samuel akauliza. Bado kuna mdogo wao, Yese akasema, lakini yeye anachunga kondoo. Daudi alipoingizwa, Samueli akamwona kuwa mvulana mzuri. Huyu ndiye Yehova amesema, mwagie mafuta. Samueli akafanya hivyo. Unafika wakati Daudi alipokuwa mfalme wa Israel. Basi tukiangazia katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, katika ile sura ya 17 aya ya 34 mpaka 35, nazo zinasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au budu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kinywani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano, katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyu Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na huyu naye na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamuona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, "Je, mimi ni mbwa hata amenijia kwa fimbo?" Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, "Njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni." Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli aliyowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwenu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautwaa upanga wake, akafuata alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao wamekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na watu wa Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka malango ya Ekroni. Nao majeruhi wa Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaaraimu mpaka Gathi na mpaka Ekroni. Kisha wana wa Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara marago yao. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Basi Sauli alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri jemedari wa jeshi, "Je, Abneri kijana huyu ni mwana wa nani?" Abneri akamjibu, "E mfalme, kama ishivyo roho yako, mimi siwezi kusema." Basi mfalme akasema, "Uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani?" Hata Daudi alipokuwa akirudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, "Wewe kijana wa mwana wa nani?" Naye Daudi akajibu, "Mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehemu." Naam, na sasa tunaangazia tena katika kitabu takatifu cha Biblia, katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, katika ile sura ya 16 aya ya kwanza mpaka 13, nayo inasema: Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia ufalme katika wanawe. Samuel akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, Chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamuite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hivyo alivyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samuel, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samuel, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samuel. Samuel akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia yule Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuja mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Naam. Na huo ndio mwisho wa hadithi hii nzuri ya 57 ya Mungu anamchagua Daudi. Hakika Daudi alipendezwa machoni pa uso wa Bwana. Daudi ameonekana kuwa mtoto mwema na mzuri. Mwenyezi Mungu hakika huangalia mioyo na wala haangalii umbo wala uzuri wa nje. Hakika Daudi alipendezwa machoni pa Bwana. Daudi alipata baraka kutoka kwa Bwana. Daudi alichaguliwa akabarikiwa. Naam, na huo ndio mwisho wa hadithi hii nzuri. Langu jina naitwa Mnete The Son. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Mpaka wakati mwingine katika The Talk to God. Asante, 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 asante.